Nyanza Flash, taarifa kiganjani.
Leo nimepata nafasi ya kutembea katika soko la Milongo inayopatikana katikati ya jiji la Mwanza na ni maarufu kwa huduma za uuzaji wa matunda, na nipo moja ya kijiwe ambacho wapenzi wa soka wanapatikana, na kikubwa kilichonileta mtaani ni kutazama yale yote ambayo yametokea siku ya jana, ambapo timu ya taifa ya Taifa Stars ilikuwa inacheza mchezo wake dhidi ya Ethiopia ili kutafuta nafasi ya kufuzu michuano ya AFCON ambayo itafanyika Morocco mwaka 2023. Brother, unaitwa nani?
Mimi naitwa Daniel Thomas.
Ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa soko la Mbugani tu hapo.
Okay, sawa. Na pembeni yangu pia niko na mdau mwingine. Bro, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Emmanuel Mwita, ni mkazi wa maeneo ya Uhuru.
Emmanuel Mwita. Jana timu ya taifa ya Tanzania iliweza kucheza mchezo wake dhidi ya Ethiopia. Ni nini ambacho kilikwamisha timu ya Taifa Stars kushindwa kupata matokeo ikiwa nyumbani?
Kwanza kabisa tuweze kuwapongeza Taifa Stars, walijitahidi kucheza mchezo wa jana, walijitahidi kutumia nafasi lakini haikuwa bahati yetu. Lakini kitu cha muhimu tuweze kuangalia upande wa ushambuliaji. Ndio upande wa ushambuliaji tulikuwa na changamoto kidogo baada ya kumtegemea striker Clement Mzize kwamba ndio atakuwa mfungaji wetu, lakini alipata nafasi jana hakuweza kuzitumia. Lakini kitu cha muhimu nachoomba ni kufanya maboresho katika eneo la ushambuliaji, angalau kidogo eneo la kiungo Mudathir Yahya basi alionyesha angalau kitu katika mpira wa jana. Lakini katika mechi ya marudiano naomba mabadiliko kadhaa yaweze kufanyika, tuweze hata kumuongeza mshambuliaji wetu Simon Happygod Msuva, angalau anaweza kutusaidia katika kutafuta pointi tatu muhimu katika mechi ya marudiano itakayofanyika Addis Ababa, Ethiopia.
Brother, jana timu ya Tanzania tumeishuhudia ikiwepo aina wachezaji ambao tumewazoea kuwatazama kwenye kikosi, kimzungumzia Simon Msuva pamoja na Mbwana Ali Samatta. Kwa wewe jinsi ambavyo umeitazama Taifa Stars, ni wakati sahihi wa kuachana na hao wachezaji na kutafuta damu changa kama tulivyoona kwa mchezo wa jana?
Ndio, kwangu mimi naona ni wakati sahihi kwa sababu ukiangalia mataifa mengi sasa hivi yanatumia wale ambao ni vijana walio katika ndani ya vilabu kuliko wazee ambao wanawaona kama ni wazee. Ukiangalia kama mfano timu ya Senegal. Timu ya Senegal inaenda hadi hatua kushiriki kuchukua kuwa bingwa mtetezi wa AFCON na ananyang'anywa bingwa kuwa mtetezi. Alikuwa anatumia vijana wadogo wadogo wengi sana. Kina Mane ndio alikuwa anachipukia bado. Lakini sasa hivi kitendo ambacho anatumia katika timu ya taifa ya Tanzania, kuwatumia wakina Clement Mzize, wakina Ibrahim Bacca, wakina Mudathir Yahya, basi ni watoto wa Kitanzania tunawakubali, na naamini kadiri kocha atakavyozidi kuwatengeneza watakuja wao wachezaji wazuri kushinda hata Mbwana Samatta.
Bro, na kwa upande wako wewe unaona ni wakati sahihi wa Simon Msuva na Samatta kupisha katika timu ya taifa?
Hapana, unajua siku zote hakuna kijiji kisichokosa wazee. Kwa hiyo ni jambo jema sana kuwarudisha kikosini Simon Msuva pamoja na Mbwana Ali Samatta, maana hawa ndio nyota wa Taifa Stars. Hawa ndio nyota ambao hadi sasa vijana wa Kitanzania wanajivunia kwa kuchukulia mifano wa kaka zao hao wakifanya vizuri kwenye timu ya taifa na huko kwenye vilabu mbalimbali wanavyocheza barani Ulaya. Kwa hiyo jambo la muhimu naloona ni muhimu sana kuwarejesha kikosini kwa haraka sana ili kuleta ile confidence tunaita kwa vijana chipukizi kama kina Clement Mzize, kuonyesha hali ya kujiamini ili waweze kufanya vizuri katika mchezo wa marejeano.
Kwa hiyo kwa siku ya jana pengo la mtu kama Mbwana Samatta pamoja na Simon Msuva lilionekana wazi.
Pengo lilionekana wazi hususani nafasi ya Simon Happygod Msuva, pengo lilionekana wazi kwa kweli. Maana kuna baadhi ya nafasi za wazi kabisa za kutengenezwa ambazo kwa kiwango cha Msuva sidhani kama angeweza kukosa nafasi kama zile. Tungepata pointi tatu muhimu ambazo zingeweza kutuweka katika hali nzuri kwenye kundi letu, hususan ukiangalia kundi letu ni kundi ambalo ni gumu kiujumla. Tuna Guinea, tuna Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Kwa hiyo ni kundi ambalo ni gumu kwa kweli. Kwa hiyo kwetu sisi kupoteza mchezo wa jana, tumepata sare sawa, ila ni kama tumepoteza.
Ni kama tumepoteza jana, ilitakiwa tupate ushindi ili kujiweka katika mazingira mazuri kwenye grupu letu. Sasa mechi inayofuata dhidi ya Guinea hatujui kwamba tutapata ushindi gani, lakini kitu cha muhimu mimi ningeomba kocha mkuu Hemed Suleiman Morocco wakishirikiana na Juma Mgunda kwa kweli wajitahidi kufanya maboresho katika safu ya ushambuliaji. Safu ya ulinzi iko vizuri, kipa wetu kijana Ali Salim yuko vizuri kwa kweli katika lango. Ukiangalia ukuta pale kina Baka, kina Dickson Job, Mwamnyeto, wote kwa kweli wako vizuri. Akina Mohamed Hussein Tshabalala wako vizuri. Ukiangalia kina Edwin Balua pale katikati, kina Mudathir Yahya basi wako vizuri. Yaani sisi tunachokosa ni watu wa umaliziaji, ni eneo la umaliziaji. Tukipata wamaliziaji wazuri, kwa kweli timu yetu itafanya vizuri.
Braza, kwa upande wako wewe unaona nini kifanyike ili timu yetu ya taifa iweze kufuzu katika michuano ya AFCON inayotarajiwa kufanyika Morocco mwaka kesho?
Na mimi nachotaona kwa sasa hivi kama kocha na benchi yake lote la ufundi, kwa sababu wachezaji walioenda kucheza jana ni asilimia kubwa na mastreka ndio mechi zao za kwanza kucheza klabu vikubwa, kuchezea timu ya taifa. Asilimia kubwa wamezoea kucheza zile mechi za friendly mechi tu, za kirafiki, za nini, lakini kumbuka Tanzania ilikuwa imeshazoea kupangwa na makundi mepesi mepesi kama Madagascar, kwa sababu tulikuwa tumeshaona kama ni wateja kwetu Uganda, Kenya. Kwa hiyo sasa hivi ni kipimo cha kuonyesha kama sisi tumefikia level za kuwa wakubwa. Kwa hiyo unapopangwa na timu kubwa, haijalishi ni ukubwa wao, na pia na sisi tuna wachezaji wakubwa tena kuwashinda hata wao. Haijalishi ni wakati gani wa Taifa Stars inapitia, lakini mimi nachokiona kwenye timu ya taifa sasa hivi, wakati ambao inaonekana ni ngumu, mimi naona kama kuna mafanikio. Kwa sababu Taifa Stars tulikuwa tumeshazoea kupigwa nyumbani na ugenini. Kwa hiyo mimi naona kile kitendo cha kudraw jana kwa wachezaji waliokuwepo ilikuwa ni sahihi. Sababu ni wachezaji kwanza ndio wameingia kwenye mfumo wa kocha na ndio wameanza kazi na kocha. Kwa hiyo tulikuwa tumeshazoea kumuita Mbwana Samatta, Happygod Msuva, wakina magolikipa wa Simba, wakina Aishi Manula, lakini jana hatujawaona wote pale. Tumeona waliokuwa wengi walikuwa ni ingizo jipya. Kwa hiyo kama ni ingizo jipya, ili waendelee kuwa vizuri, narudi kwa mshabiki mwenzangu, tuwarudishe wakina Samatta wawapatie joto kama ambavyo nchi zingine zinavyofanya. Kwa hiyo mimi naamini kwa ushauri tu watakaofikishiwa, naamini watafanya, itakuwa vizuri marudiano.
Kwa hiki kikosi ambacho tumekitazama mwalimu Morocco alichokiita ni kwamba ni maandalizi ya michuano ya AFCON ambayo tunatarajia kuiandaa sisi mwaka 2027 au ni product ambayo itasaidia katika AFCON inayofuata mwakani?
Kwa ujumla yote ni majibu sawa. Ukitaka kuangalia ni project ya sasa hivi pia kwa ajili ya kufuzu AFCON mwakani, pia ni project kwa ajili ya AFCON ya mwaka 2027. Kwa hiyo hawa vijana tulionao inabidi tuwatumie tu vizuri ipasavyo kwa ajili ya maandalizi yajayo ya mechi. Ukiangalia tuna vijana wengi sana wenye vipaji, tuna wachezaji wengi sana wenye vipaji. Kwa hiyo Simon Msuva pamoja na Mbwana Samatta watakaporejea kwenye kikosi, kwa kweli hata hawa vijana tulionao na project kwa ajili ya AFCON ya mwaka 2027 wataweza kufanya vizuri kwa ajili ya kupata ile morali baada ya kuona kaka zao Simon Msuva pamoja na Mbwana Ali Samatta wakiwa katika timu ya taifa wakijitolea kwa jasho na damu kuhakikisha ushindi unapatikana. Ukitaka kuzingatia kwa siku za hivi karibuni, nchi nyingi sana za barani Afrika hususan zile nchi ambazo zilikuwa chini kisoka, kwa sasa hivi kwa kweli zimepiga hatua kubwa sana. Timu kama Ethiopia ulikuwa utarajii kama hata inaweza kutoa sare na Taifa Stars. Ni timu ambayo baada ya kupangwa kundi moja na Taifa Stars tayari Watanzania wengi tukaamini kwamba hapa ndipo tutapatia hapo pointi zote sita, lakini baada ya mechi ya jana matarajio yamekuwa ndivyo sivyo. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoona mabadiliko ya soka yalivyo kwa sasa hivi barani Afrika. Kwa hiyo kitu cha muhimu ni uwekezaji katika mpira, kutafuta vipaji mbalimbali maeneo mbalimbali, vipaji hivyo kuja kuwa hazina ya baadaye ya taifa ili kuleta maendeleo ya soka ndani ya nchi yetu na nje ya nchi, na kufikia stage kupiga hatua ya kimaendeleo ya soka toka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Katika changamoto ambazo umeziona kwenye kikosi cha timu ya taifa, je, unaweza akahusishwa mwalimu pia kuwa kikwazo?
Mwalimu hapana kuwa kikwazo. Walimu wetu wako vizuri kwa kweli. Unajua tukiamini wazawa tunafanya vizuri. Mwalimu yuko vizuri, Medi Suleiman Morocco akishirikiana na Juma Mgunda, sijaona changamoto yao, ila sema ni vitu tu vidogo vidogo ambavyo inatakiwa warekebishe, kuongeza baadhi ya wachezaji ambao wana uwezo wa kuforce mashambulizi, wa kuataki mapema zaidi na kupata magoli kwa uharaka. Hilo jambo linaweza kutusaidia sisi tukapata ushindi katika mechi zinazofuata za marejeano, hususani mechi ya Ethiopia inayofuata, pia na mechi ambayo tunasafiri kwenda Guinea. Tunaweza kupata matokeo kupitia njia hizo. Kwa hiyo inabidi tuamini vijana, tusichukue vijana wachache. Hebu tujaribu kuangalia vipaji maeneo mbalimbali ya nchi, tusikalili kila siku wale wale, hapana. Hebu tuangalie changamoto za vijana wengine ambao wataleta chachu ya maendeleo ya mpira na mustakabali wa soka letu la Tanzania kwa ujumla.
Brother, vipi wewe kwa upande wako maoni kuhusiana na mwalimu anayekiongoza kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania?
Kwa sababu kwa maoni yangu mimi nazidi kumpongeza kwa sababu ni kitendo kikubwa sana alichokifanya, kwa sababu mimi kwa umri wa miaka tuseme karibia nyuma miaka 15 nyuma iliyopita, sasa hata na Kenya, tukipangwa na Kenya tu tunaogopa, tukipangwa na Uganda tunaogopa, lakini sasa hivi Uganda anaogopa Tanzania kwa sababu watoto ambao walikuwa wanakuwa wakati ule sasa hivi ndio wako juu. Ukiangalia wakina Clement Mzize wametoka under 20, wengine wakina Faisal walikuwa under 20 wale, wakina Ibrahim Bacca walikuwa under 20. Kwa sasa hivi unaenda kuwaona ni watoto ambao wamekuwa na kwenye maisha ya ushindani, kwenye mpira soka la sasa hivi imekuwa la ushindani. Kwa hiyo vijana wanafanya kitu ili waonekane kwenye pia hata masoko. Kwa hiyo Taifa Stars inaenda kutengeneza kizazi ambacho kitakuwa kama cha Brazil.
Itakuwa kama Brazil. Unaiona wapi timu ya taifa ya Tanzania miaka 5 ijayo?
Naiona ikifika mbali sana. Naiona ikifika mbali sana tena kwa vijana naona sasa hivi baada ya kocha kufanya maboresho kidogo kwa vijana, naona sasa hivi kwa kweli tunajipa imani, muda si mrefu na sisi pia tutashiriki kombe la dunia.
Hiyo ni maoni ya wadau. Vipi kuhusu wewe? Yapi maoni yako kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania? Unaiona wapi miaka 5 ijayo, na pia kifanyike nini ili tuone ikiwa na mwendelezo bora katika michuano ya AFCON?